Ni taarifa za Redio Mashinani.
The cumulative number of those who have tested positive in the country now stands at 672.
Watu wengine 23 wathibitishwa kuwa na virusi vya Korona, asema Rashid Aman. Mama aliyetoroka Eastleigh anaswa Namanga. Na mafuriko yapoteza maji jiji kuu la Nairobi. Naam, hujambo na karibu. Katibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman hii leo amethibitisha kuwa watu wengine 23 zaidi wameambukizwa virusi vya Korona.
We have tested 1,056 samples collected from individuals in quarantine facilities and from those in the surveillance program. Out of these, 23 tested positive for COVID-19 disease.
Akihutubia wanahabari, Rashid amesema kuwa 22 kati yao ni raia wa Kenya huku mmoja akiwa kutoka Burundi. Idadi hii kwa sasa imeongezeka hadi watu 672 waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya Korona humu nchini.
22 of them are Kenyans and one is a Burundi national. The cumulative number of those who have tested positive in the country now stands at 672. The overall number of samples that have been tested in the country to date is 32,097.
Wakati huo huo, Rashid amethibitisha kuwa watu wengine 32 zaidi wamepona kutokana na virusi hivyo na kufikisha idadi ya waliopona humu nchini kuwa watu 239. Kati ya walioambukizwa wanne ni kutoka Nairobi, 12 ni kutoka Mombasa, sita kutoka Mandera, huku mmoja akiwa raia kutoka Kajiado.
The distribution of the cases by counties is as follows. 12 in Mombasa, 6 in Mandera, 4 in Nairobi, and 1 in Kajiado.
Na kwingineko, mitaa kadhaa katika kaunti ya Nairobi huenda ikakosa maji kufuatia usambazaji wa bidhaa hiyo muhimu kusitishwa ghafla na kampuni ya usambazaji maji jijini. Mwanahabari wetu Caroline Moraa anatuarifu zaidi.
Kwenye notisi yake, NCWSC imesema imechukua hatua hiyo baada ya mifereji ya kusambaza maji Nairobi kutoka bwawa la Sasumua kuharibiwa na maporomoko ya ardhi kufuatilia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Maeneo yaliyotajwa kuathirika kwa usambazaji wa maji ni pamoja na Lavington, maeneo karibu na barabara ya Waiyaki Way, Naivasha Road, Westlands, Parklands, Upper Hill, Kilimani, Kibra, Dagoretti Corner, Lang'ata, Kawangware na Ngando. Kukatizwa kwa huduma za usambazaji maji mitaa iliyotajwa kunajiri wakati ambapo mitaa iliyoko Thika Super Highway inaendelea kushuhudiwa upungufu wa bidhaa hiyo muhimu. Uhaba unaoshuhudiwa pia umejiri wakati ambapo watu wanatakiwa kudumisha kiwango cha usafi, hasa kunawa mikono ili kuzuia maambukizi ya COVID-19. Nikiripotia Radio Mashinani, langu jina ni Caroline Moraa.
Huku sheria kutotoka na kuingia katika mtaa wa Eastleigh unapotekelezwa, mama aliyetoroka amenaswa katika kaunti ya Kajiado mjini Namanga. Mwanahabari wetu Besi anatuarifu zaidi.
Mama aliyetoroka mtaa wa Eastleigh akinuia kuhepa baada ya serikali kutangaza kufunga mtaa huo, alinaswa katika eneo la Namanga, kaunti ya Kajiado.
Kwa sababu kama watu wanaanza toka Nairobi na ilisemekana watu watoke Nairobi mpaka Namanga na bado inaendelea. Saa hii tunaposimama hapa, kuna dada ako na watoto wawili ametoka, alikuwa Eastleigh zaidi ya mwezi 3, na leo ameingia Namanga kupitia roadblock kuanzia Nairobi mpaka Namanga, na tunashangaa kwa sababu inaonyesha basi hakuna kazi inafanywa kuanzia Kitengela mpaka Isenya mpaka mtu afike hapa Namanga, inaonekana hakuna kazi serikali anafanya huko.
Mama huyo ambaye amepelekwa karantini ya lazima alinaswa baada ya wakazi wa eneo hilo kupiga ripoti kwa polisi, ikisemekana kwamba aliishi mtaa wa Eastleigh kwa miezi 3.
Na anaendelea kueleza kusema Kwa sababu ya kufungwa mambo ya Eastleigh alibidi atorokee tena Namanga. Na saa hii tuko hapa na maofisa wa serikali kwa sababu tumeeleza na wazee wa nyumba kumi ameingia leo, na kweli tumeshangaa sana kwa sababu kwa nini mtu anatokea na anaingia taksi.
Alinaswa kwenye sauti akisimulia jinsi alivyosafiri kutoka Eastleigh hadi Namanga licha ya marufuku ya kuingia na kutoka kaunti ya Nairobi. Mkuu wa polisi Kajiado ya Kati David Lonyorokwe alitoa wito kwa wakazi kuwa macho na kupiga ripoti kwa polisi iwapo mgeni yeyote ataingia eneo hilo. Nikiripotia Radio Mashinani kutoka kaunti ya Kajiado, langu jina ni BESSY KARABA.
Waziri wa Utalii Najib Balala amesema sekta hiyo imepoteza takriban shilingi bilioni 13 kufuatia mlipuko wa virusi vya Korona duniani. Tina Nekesa na taarifa ifuatayo.
Akiongea kwenye mahojiano na runinga moja nchini, Waziri Balala amesema ugonjwa wa COVID-19 umesababisha sekta hiyo kudorora. Amesema wawekezaji wa sekta ya utalii wanafaa kukumbatia utalii wa nyumbani ili kufufua sekta hiyo badala ya kushughulikia wageni wa kimataifa. Waziri amesema baada ya jinamizi la mlipuko huu, sekta hiyo itaimarika huku akiwataka wawekezaji kujitayarisha kupata wageni. Nikiripotia Radio Mashinani, jina langu ni Tina Nekesa.
Na katika taarifa za kimataifa, siku moja baada ya mfanyikazi wa White House kuthibitishwa kuugua virusi vya Korona, msaidizi mwingine mkubwa Mike Pence amekutwa na virusi hivyo. Mwanahabari wetu Andrew Waliaula anatuarifu zaidi.
Katibu wa Mike Pence, Bi Kathy Miller, alikutwa ana virusi vya Korona siku ya Ijumaa, siku moja baada ya Rais Donald Trump kutaka wapimwe. White House ilianza kufanya vipimo vya kila siku kwa ajili ya Bwana Pence na Bwana Trump na kudai kuwa tahadhari zote zinachukuliwa ili kumlinda rais. Vifo vinavyotokana na virusi vya Korona vimeongezeka hadi 77,034 huku chini ya masaa 24 ikirekodi vifo 1568. Nikiripotia Radio Mashinani, langu jina ni Andrew Waliaula.
Na kwa taarifa za michezo tunaungana naye mwanaspoti wetu Prince Frank.
Wala wasala wa marhabani, zamu ya kuzama viwanjani, ukiniita Prince Frank nitaitika. Chelsea, Manchester United na Tottenham wote wanamtaka kiungo wa Lazio Sergej Milinkovic-Savic. Mchezaji huyo raia wa Serbia mwenye umri wa miaka 25 ataruhusiwa kuondoka klabu hiyo kwa kitita cha pauni milioni 80. Arsenal wanaweza kupewa nafasi ya kumsajili mshambuliaji wa Inter Milan Mauro Icardi mwenye umri wa miaka 27 ikiwa ni mbadala wa mshambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 30. Mkataba wa Aubameyang unatarajiwa kumalizika msimu ujao wakati Icardi anacheza kwa mkopo Paris Saint-Germain. Kwingineko ni kuwa washika bunduki hao pia wako njiani kuingia makubaliano ya mchezaji huru George Lewis. Winga huyo wa Norway mwenye miaka 19 alikuwa akichezea Tromso. Tukivuka mipaka ni kuwa mchezaji wa miaka 16 wa klabu ya Barcelona Marc Jurado ametupilia mbali ofa ya kuchezea klabu hiyo ya Uhispania. Beki huyo wa kulia anajiandaa kujiunga na Manchester United. Ni hayo tu kutoka viwanjani kwa sasa. Niweke mahali pema moyoni. Mimi ni Prince Frank.
Na hizo ndizo taarifa za leo kama tulivyoweza kukuandalia hapa Radio Mashinani. Nimekuwa